Rais Magufuli amewataka wakurugenzi hao kuhakikisha wanafuata sera ya hapa kazi tu, na hivyo kuwaasa kuwa dhamana walionayo ni ya kuwatumikia wananchi na si vinginevyo.
Sisi tuna ahadi za kuwatumikia wananchi wetu kwa miaka 5. Tuna ilani yetu ya uchaguzi ambayo utekelezaji wake ni miaka 5. Na sasa miezi 8 karibu imeshapotea. Nimebakiza miaka 4 na miezi 4. Nataka utekelezaji wake huu uende kwa spidi kubwa.
Magufuli akagusia suala la kero katika manispaa nyingi na kusema kuwa anatamani kero za wananchi zimalizwe kwa haraka na hilo ndio jukumu la wakurugenzi hao.
Lingine ambalo ninawaomba wakurugenzi, kaondoeni kero kwa wananchi wa maisha ya chini. Wananchi wa chini wanateswa na vikodi na vikero vya ajabu ajabu. Na saa nyingine wananyanyaswa kweli. Unakuta milima mchicha wake akipeleka tu hata sokoni pale kuuza anataka alipe kodi.
Suala la misaada limeonekana kutokuwa na kipaumbele katika serikali yake, na hapa Magufuli anawataka wakurugenzi hawa kuto kutegemea misaada yoyote bali kufanya kazi kwa bidii.
Hata ukipewa msaada lazima kuna masharti mahali. Ukipewa hiki anataka hiki. Inawezekana hiyo ndiyo maana ya sharing and giving. Sasa ni wajibu wetu sisi wa Tanzania kwa umoja wetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali hata vyama vyetu, tufanye kwa ajili ya maendeleo. Na ndiyo maana nina imani kubwa sana kwenu. Kasimamieni maendeleo katika maeneo mtakayoyaongoza.
Mkutano wa Rais Magufuli na wakurugenzi wa manispaa nchini umemaanisha kuanza rasmi kazi walizopewa za kuwatumikia wananchi. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.